Nilikuwa mstari wa mbele kabisa, wewe unafahamu. Sikupenda ujue, lakini vyombo vya habari vilinionyesha. Lakini uchaguzi uliisha tarehe ngapi? Tarehe 21. Kama ambavyo nilikuwa mstari wa mbele kwa mheshimiwa mwenyekiti, nitakuwa mstari wa mbele pia kuwawajibisha viongozi wote wa mikoa na majimbo kwenye kanda yangu ambao bado wataendelea kuwa na makundi na kutokutambua uongozi ulioko madarakani. Kwenye katiba yetu ya chama, kosa kubwa kuliko lote ni uhaini. Na uhaini kwa mujibu wa taratibu ni kutokuunga mkono serikali iliyoko madarakani. Na sasa tuna uongozi ulioko madarakani. Mtu yeyote ambaye atambui kwamba Lissu ni mwenyekiti wa chama, makamu wetu huyu ndio makamu kwa sasa na uongozi wote, huyo kwa mujibu wa katiba yetu hatufai kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii, kwa kuwa tunataka kuunganisha chama, tubaki chama kimoja. Nitoe wito siku ya leo, wale ambao bado na kweli uchaguzi mwezi mzima kama ni maumivu yajaisha tu kweli jamani. Hata mtu akifiwa na mume au mke siku mbili tatu tunavunja matanga, sasa mwezi mzima matanga yanaendelea. Kwa hiyo nadhani muda umetosha sasa. Nitoe wito kwa makundi yote kurudi mstari mmoja, kujenga chama. Tuna agenda nzito ya kupambana na CCM, tuache ujinga mdogo mdogo wa kupambana sisi kwa sisi.